Lakini sasa mimi nikikuita nitakuita PA wa King'ori ama director wake, personal advisor, kwa sababu kuna wakati mlikuwa kwa channel, wakati sasa ule tulikuwa tuna fight fight.
Personal advice eh.
Mimi na nikaona umeelezea King'ori vizuri sana venye ikio kimama.
Actually the first thing yenye naweza sema.
Hi, hi my guys, my queens and my kings. Mko aje? Sisi tuko salama, tunashukuru Mungu. Amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu kwa maisha yetu. Na nyinyi pia si mmekuwa wema. Naamini mwaka umewaanzia vizuri, hata wetu umekuwa salama salimini. Tunashukuru Mungu. Kuwa uhai, kuwa na afya, nawaambianga si kawaida. Wengi ukihesabu maybe marafiki zako, watu wenyu, wengi wamepita. Lakini sisi, si ni kwa sababu ya neema. So tuko hapa leo, niko na marafiki zangu hapa, niwaite tu marafiki hata kama wengine tumepatana leo, but tuko na wao. Na before niwapatie nafasi kwanza wawasalimie, nataka kuwashukuru sana. Imagine after all those months bado tu mnakumbuka kuna Queen Suzy. Guys, nyinyi ni wa maana sana. Ati mnaendelea kusubscribe, mnaendelea kufollow, mnaendelea kuview na hata kwa comment zenyu nataka kuwasalute guys. Nyinyi ni wa maana sana. Kama sio nyinyi, sijui ningekuwa wapi. So niko na watu wamenitembelea hapa, wamenitafuta pia wao after kuona venye sasa kumekuwa kukiendelea kupost hizo vitu. At least leo wakasema wakuje wanione, wajue venye nimekuwa nikiendelea. So si kwanza wawasalimie. Karibuni sana.
Asante sana. Saseni guys, kings and queens wa Queen Suzy. Wenye wanijui mimi naitwa Sophie Kiarie. Mi si mgeni kwa hii channel. Suzy ni rafiki yangu, tumekuwa mabeshte, tumekuwa tukienda tunatembeleana hivyo. Na nataka kumshukuru kwanza kwa hii platform. Si kawaida, si kila mtu anaweza kukupea platform. So niseme ni asanti kwa kuview, nyinyi ni watu wa maana kwa sababu kuona mtu amechukua dakika zake hivyo akae chini ya watch watu haikuangi kawaida. Na nyinyi ndio mmetumiwa na Mungu. So leo niko na beshte yangu hapa alisema anataka kumeet Suzy na akaniambia anataka mimi nimlete. So mimi nikasema nitamleta kwa sababu ni vizuri pia kusaidia mtu kufikia mtu mwingine kwa sababu kuna kitu anataka kuambia Suzy na ni kama aliogopa kumleta peke yake hivyo. Unajua ukienda kumeet mtu unaogopanga. Kama mimi mara ya kwanza nilikuwa naogopanga kumeet Suzy, but venye nilimmeet nikapata ni mtu mzuri, tukakuwa mabeshte. Sasa nikasema nitamleta, na ndio nikapigia Suzy simu nikamwambia nitamletea mgeni hapa, waongee mbili tatu hivyo. Na wacha nimpe awasalimie, awaambie venye anaitwa.
Ungewaambia kwanza unapatikana wapi?
Oh, sijawaambia ninapatikana kwa YouTube, niko na YouTube mbili. Sophie Kiarie Actress ni ya comedies na Sophie Kiarie Reality Vibes. Naekanga vlogs zangu. Kuna channel hiyo ingine nilikuwa nimesha roast but saizi imesharudi.
Asante.
Kings and queens ndio nimesikia wakiitwa.
Yeah, they are my kings and my queen there.
Yeah, sure they are.
Yeah.
Ukipata mtu ana make time kukuwatch, then huyo ni mtu mwenye anakutambua sana.
Yeah.
So mi nawasalimia, msalimike sana popote ulipo. Thank you for your time. I always appreciate mtu kukupea time yake, hiyo sichukulii rahisi.
Kabisa.
So mimi jina yangu ni Musa, mi ni best ya King'ori na huyu tunajuana, wewe ndiye hatujai meet.
Yeah.
Yeah, so nikaongea na wao, nimekuwa nikikutafuta sana, nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Umefanya vizuri, uko mahali ambapo panafaa.
Yeah.
Karibu sana. Lakini sasa mimi nikikuita nitakuita PA wa King'ori ama director wake, personal advisor, kwa sababu kuna wakati mlikuwa kwa channel, wakati sasa ule tulikuwa tuna fight fight.
Personal advice eh.
Mimi na nikaona umeelezea King'ori vizuri sana venye ikio kimama.
Actually the first thing yenye naweza sema saa hii eh,
Ngojea kidogo nitakupatia nafasi.
sawa.
That time was hot, but I thank God that we have met na tumekaa na pia watu ile video imepita iko hapo nyuma kidogo, nilikuwa nimewapatia platform na sina shida, niliwaambia this platform ni ya kila mtu.
Finally.
So sina shida, sina hiyo roho. Mradi nilisema ni biashara. Hata wewe ukiwa kuja, kuja. Tulisema tukitengeneza hii kitu ni ya kila mtu. Na mimi sina hizo maroho ati sijui watafanya, watakuwa, watajua. Why? Hata sisi kuna mahali tulikuwa na tulisaidiwa na watu wengine. So Sophie kukuja kwa channel sioni makosa. Musa kukuja kwa channel sioni makosa. Pia hata King'ori kukua na wao sioni makosa. Hawakuongea vibaya, mtu alikuwa anaongea roho yake. So please, saa zingine wakati tuna comment tunajaribu kuangalia sana, na pia unajali roho ya yule mtu mwingine, ni kwa sababu unapo comment kitu kibaya unamhurt. Na hapa sasa tulisema kwanza mimi, kwanza mimi. In fact tulivuka mwaka hivi 2024 nikalia machozi ambayo sijawahi lia kwa maisha yangu. Hata wakati tulikuwa kwa kesha kwa kanisa, mwaka ilipoturuka watu wakaanza sasa kushuhudia matendo ya Mungu. Nilikuwa nina feel kama ninaweza ongea mambo zingine hata sielewi. Ni kwa sababu kufika 24 niliwaambia kwangu imegharimu nguvu na mkono wa Bwana. Haijakuwa rahisi na sikuwa ninaitarajia. In fact nilikuwa nimefika mwisho na nimekufa roho. So mimi nilisema mtu yote atakaye karibia maisha yangu na anataka kusaidiwa, kama ni channel kama hii, kama ni mambo sijui nilikuwa ninafanya biashara, unataka nikuonyeshe njia. Saa hii ni mwaka wa kubadilika. Ni kwa sababu pia mimi ninahitaji Mungu na pia watu, hata mimi nimeinuliwa na watu mahali nimefika, nimeshikiliwa na watu. Sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu. So wewe ambaye hujui kusaidia mtu mwingine, wewe ambaye unaonanga mtu mwingine akisaidiwa, ama sasa kama vile vijana kama hao wanakuja kwa channel, unaanza maswali mingi, unaanza macomment mbaya, please wacha tujali watu wale wengine, ni kwa sababu hiyo ndio ile kitu ya maana. Ndio niliwapatia platform. Lakini sasa tulikuwa tumeongea na Sophie, so sikuwa najua ni mambo gani wanataka kuleta. So walipokuja, si ninawakaribisha tu. Musa ajiongee na yeye pia kwangu, ni kwa sababu maybe aliongea kwa platform akafeel hajaridhika, but tukiongea one on one at least itakuwa better. So nitampatia nafasi ajiongee. Si umesikia nimemuita PA? Maybe kuna zile mambo anafeel ndani yake hakuongea vizuri, hakutenda vizuri, and it was that time. Sasa tena tuko kwa mambo zingine, tuko kwa mwaka mwingine na mambo mengine mapya, na tunatarajia makuu na ya ajabu. So huwezi peke yako, na ndio Mungu aliumba watu akasema watu wajae kwa dunia, ni kwa sababu alijua mtu mmoja hawezi, pia watu wawili hawezi, pia watatu. Ni multiple of people, si ndio?
Kabisa.
Yeah, so Musa, uko karibu sana.
Yes.
Ndio huyu Suzy sasa.
Thank you.
Mmepatana ana kwa ana, one on one.
Kabisa.
Yeah.
We, sikuwa na expect uko mtu mzuri hivyo. Unajua the more na kujua, the more unaongea, naona mtu different kulingana na vile nilikuwa nimesema.
Sasa hizo ulikuwa unajua kimama kinaharibu kwa wenyewe. Na ni story ya huku umenimeet. So
I'm so sorry by the way. And kitu ya kwanza naweza sema saa hii, I apologize for what I said. Because sikuwa najua uko mtu mzuri hivyo. Unajua mimi nilikuwa na muadvise kulingana na vile mimi nilikuwa nafikiria.
kwa wakati huo ulikuwa na haki ya kusema hivyo.
Yeah, nilijudge tu, na si vizuri kujudge by the way. Lakini pia nikaona hata kama ningetuma King'ori akwambie pole ama nani ama Sofia, lazima mimi ningejileta. Because pia ndio future ikuwe mzuri, you must make peace with your past.
Sure.
So kama kuna kitu inaitangwa nini, msamaha, kuomba msamaha. Na siwezi tuma mtu, ndio maana niliwaambia nataka wanilete mpaka nikumeet.
Umefanya vizuri sana.
Yeah. So kitu ya kwanza mi nakwambia I'm really sorry for what I said back then. Sasa hii nimeona mtu mzuri. Enyewe hapo nilikuwa nime
Sorry, sorry accepted.
Thank you so much. Thank you so much. Unajua King'ori tumetoana na yeye mbali sana. Mi ninamjua, najua ni mtu hardworking, unaona?
I know.
So siwezi taka kusikia as a friend, siwezi taka kusikia ati amepotea njia. Because unajua stories zenye tunasikianga za wamama, sijui what, atakupea pesa, alafu kesho akikuachilia utaenda wapi? So nilikuwa naona mimi by the way, kitu yenye nilikuwa naangalia kwa King'ori, unajua yeye maybe alikuwa anaona kulingana na mimi nilikuwa naona kama alikuwa anaona fun tu ya sasa hivi vile ana have fun. Utamnunulia hii na hii, lakini mimi nilikuwa naona future yake vile itakuwa, cause 10 years to come at least kuna kitu yenye anafaa kuwa akifanya.
Sure.
So the moment nilikuwa naona akiwa hapo, kwako na wewe mwenyewe unamtunza hivi na hivi. Sasa wewe unajua binadamu ni binadamu. Mi kwa fikira zangu nilikuwa naona unaweza fika mwisho as a human being. Unaona?
Na nimwekee nguo paper bag.
Sasa ukimwachilia ataenda wapi? Eh, unaona sasa? Unaona?
Umrushie nje.
Eh,
Kwani kuwekewa nguo paper bag si anazipata kwa mlango?
si ndio?
No more. Go.
But now sitarefusha story sana, lakini kwa sahii nimeona wewe ni mtu different, wewe ni mtu cheerful, wewe ni mtu kind.
Eh.
Yaani sikuwa na expect. Unajua ile yenye nilikuwa nimeongea, hata nilikuwa nashangaa sasa, nilikuwa naambia huyu tukikuja, ai sasa huyo mtu akiniona, si ataanza kunipiga. Si atasema ni nini huyu anafanya hapa.
Ai, ai. Sikuwa sipigangi watu.
Unaona?
In fact hata ile kitu ilikuwa inafanya ni feel kupiga mtu ni King'ori tu kuachilia familia yake.
Eh. Mm.
Hiyo ndio sasa ile kitu iliniuma sana kwa maisha yangu.
Mm.
Kwa nilikuwa nashindwa kwa nini huyu mwanamke ni kama mimi, kwa nini apitie haya? So sikuwa ninaumwa ati kwa sababu yangu ati sasa tutaachana na King'ori sijui itakuwa, but ile kitu ilikuwa inaniuma ni kujua kumbe aliacha bibi yake nyumbani.
Mm.
So hiyo kitu singe entertain.
Kabisa.
Yeah.
Mi nimeshukuru kwa kunipea muda ya kujiongea. Mimi wacha nikwambie, unaona kama hatungewahi meet, singewahi kuwa na peace. Juu hakuna kitu mbaya kama umkosee mtu na ujue umekosea, alafu uishi kujiambia alikusamehe, lakini vile umenisamehea, at least nimesikia.
But ningetaka kujua ndio ufeel utanimeet ama ufeel ulinikosea.
Eh.
Iliendelea aje ndio ufeel hivyo?
Unajua niliangalia maisha ya King'ori vile inaenda. Nikaanza kuona huyu mtu nilikuwa nadhania ametupa njia, lakini naona kuna vile kutoka mchukuane kuna mambo aliachananga nayo. Naona nikapata huyu ni mtu ameanza kuwa focus. So hata before ni commit nikaanza kuona huyu mtu enyewe vile nilikuwa nafikiria naenda njia mbaya, hai sahi nikaa anakuwa mtu mzuri. Naona? Yeah.
Okay. To God be the glory. Hizo sio zangu.
Amen. Kabisa.
Hizo zinakuanga kwa Mungu.
Mm.
And then sasa ningetaka tu tuelezee kidogo Musa, kwa hayo mambo yote ama kwa hizo steps zote, unajua King'ori alipoacha familia yake nyumbani, venye alikuja Nairobi, ati akapata Suzy, sijui anafanya sijui. Ulijifunza nini ama unaweza ambia vijana aje wanajifikisha nini?
Mi kitu nilijifunza, kitu ya kwanza ni kujudge. Unaona mambo ya kujudge, kama hujui mtu, wacha usikimbilie kusema oh ako hivi. Unaona? Juu mimi okay vile aliniambia hiyo story, mi nilifikiria tu kama yani kama tu acha tu niseme kama tu vile mtu anafikirianga kama hayuko in a good state of mind, unaona? Ile tu unafikiria tu kitu ikikuja kwa mind unasema. So nikaanza kukemea hiyo roho ya Suzy nimeikataa. Unaona?
Kwa hivyo hata nyinyi wengine, maybe hata ni nyinyi mlinirushia magonjwa.
Eh.
Oh my God.
Eh. Nikaanza kumwambia vile eh.
But thank God kuna watu wengine walikuwa wanajua uzuri wangu.
Mm.
So nyinyi mkinikemea pande hiyo, kuna wengine walikuwa wananiombea vizuri.
So kitu yenye mimi nililearn by the way, na kitu yenye hata at first kwanza nimekushukuru sana kwa muda kama hii.
Yeah.
Unajua si watu wengi wanaweza kupea muda kama hii kujiexpress mwenyewe, unaona?
Sure.
Eh, mi yenyewe niliona kitu ya kwanza nimesema ni kujudge mtu. Eh, usijudge mtu kama hujamjua. Unaona? Na pia usijudge mtu kulingana na vile mmekaa naye, lakini kwanza ujue mtu mienendo yake iko aje, anakaanga aje, unaona? Mkiinteract na mtu kama vile tumeinteract, nishajua wewe ni mtu mzuri, uko na good heart. So watu wengi tunafanyanga hivi, ukishaona mtu hivi, ukishaona amevaa hivi unaanza kusema ah, huyu achana, ako hivi, ako hivyo, unaona? Yeah, so hiyo tu ndio naweza sema si vizuri kujudge.
I think in me nakuanga yule mtu ananga hizo limitations ati huyu ndio anafaa kuwa karibu na mimi, huyu anafaa kuwa mbali.
Mm.
Na ndio sometimes najipatanga maybe unapata kuna watu wanatake advantage kulingana na venye uko. Mimi roho yangu ikikupenda nakuanga tu yule mtu muopen. Sofia anaweza kukuambia kutoka tujuane venye alinimeet. Mimi ni yule mtu naweza kukupatia kila kitu changu. Mradi tu uko karibu na mimi na ninaona tu uko we ni rafiki yangu. But nimekuja kulearn watu wengi huwa wanajaji mtu venye tu umesema kulingana na appearance. Yaani they judge the book by its cover. Yeah, exactly. Hujui mtu huyo ndani lakini tu umemuona. Kwa sababu sasa hata venye nilisema nimesamehea King'ori na wacha tufanye business. Roho haina kitu ingine. Yangu iko hivyo kwa sababu na mimi Kama nimekupenda, ninakupatia yote. Tena kama umetoka, ninaondokea, ninakuanga hivyo. In fact, that's me, that's Suzie. Nikimaliza sasa, kama venye sasa mambo ya King'ori iliisha na mapenzi, hata tufungiwe kwa nyumba moja, Suzie, hakuna kitu ingine naweza fikiria. It's about business and he's my partner. Period. Hakuna kitu ingine. So yangu inakuanga hivyo. Na maybe ndio sababu unapatanga watu wengi wanajudge haraka. Wanachukulianga mambo venye haifai kukua. Because we are created different. Ndio vyo ninaonanga. Hizi roho zetu binadamu, kila mtu ako na karoho kake. Na kila mtu alirithi Mungu ama mtu sijui sasa venye ninaweza explain, but to me na feelingi kama uko karibu na mimi, kama umejitoa, sasa kama venye King'ori sasa alikuja kuniomba msamaha, mi siko hapo nishinde nikimjudge. Kwa nini? Si amejirudia, si ameona makosa yake? So nimsamehe na tuweze kuendelea. Sina lingine na sina roho ingine, na hakuna wakati nitamhesabia ile makosa ati alinifanyia, alinitendea. Hapana. Na wale wamenikaribia wanajua niko hivyo. Yeah.
Ah, mimi nimewitness by the way.
Yeah, wale wamenikaribia wanajua. Na sina ile unafiki. Kama ni mbaya inakuanga ni mbaya. Sasa kama venye nili notice tu ako na bibi amemwacha ushago, roho yangu ikatoka na ikatoka, kwa sababu nilifeel huyo mwanamke, nikafeel hapana, haifai kukua hivi. Si vizuri tena kujipenda ati ikue tu ni wewe tu unataka ukue hapo, ni unataka ukalie. Hapana. Kuna mambo zingine inabidingi una sacrifice. Kwa sababu si hata Yesu alisacrifice kwa sababu ya binadamu. Yeah.
We.
Yeah, it's like that.
Kabisa. Hii yenyewe nimeona. Unajua the more unaongea, the more unasikia hii, the more unasikia tu ku apologize again and again and again and again.
And I told you it's accepted. Yeah.
Thank you so much.
Hiyo imeisha hivyo. Venye tu umenikaribia ni hivyo.
We.
Sina kitu ingine kwa roho.
Hiyo story hata vile umeongea imenishtua.
Kwa sababu in fact hata nilisamehea kabla. Yeah. Sio wewe tu. Many have come. In fact, watu wale wamekuja karibu na mimi ku apologize. Wengine hata ni phone. Ai, sio moja, si wawili, si watatu, si wanne. Yeah.
Nitajaribu kuwa na roho kama yako.
Usijaribu kuwa kama na yangu.
Niambie kama okay siwezi, lakini unaweza niambia okay, kwangu mimi na vitu zenye sifanyangi ni hizi na hizi.
Maybe yangu huwezi. Yeah.
Maybe kuna kitu moja nakosa.
I think sasa venye mmekuja, kwa sababu tulikuwa nimewasikiza kwa hiyo video ingine, na at least kulingana na venye tumekuwa tukiongea na Sophie na venye bado tulisikizana na King'ori, naweza kuwa kutaka ukue karibu sana na King'ori, hata kama ni kwa biashara tukiingia ama kwa hizi ma content, unajaribu akienda kupotea njia at least kwa sababu najua wewe ni PA mzuri wake. At least unajaribu kumkosoa, kumuadvise, kwa sababu maybe hata yeye yale alipitia yalikuwa magumu, na maybe watu walikuwa wananielewa mimi, yeye hawakuwa wanamuelewa.
Kabisa. Tena kama
But kulingana na venye nilikuwa ninasikiza hata mamake akiongea, I think wakati huo pia alikuwa ana go through a lot. Yeah, he was depressed, yeah.
Alikuwa na stress sana by the way. Alikuwa sasa, unajua mimi kulingana na vile aliniambia, niliona huyu mtu ako depressed. So nikaona we you are the cause. Unaona, na ni mambo yake ndio ilikuwa inamsumbua. Lakini mimi kwangu nikaona you are the cause, wewe ndio unafanya akuwe hivyo.
Oh my God, I'm very sorry to my God.
Unaona, so
If I was the cause. But kwangu tu naonanga nilifanya haki.
yeah.
Yeah. So ningefanya nini kama binadamu?
By the way amechange sana.
The way nili notice venye kunaendelea, ningeendelea tu bado kumshikilia kweli?
No.
Si ningekuwa mwenye makosa? Yeah. So ndio nilimuondokea, ndio sasa apige hatua hiyo ingine.
We.
Sikuifanya kwa ubaya.
Hata kuna mahali Bible imesema, somewhere in the Bible is written that kuna mtu ndio achange anapitianga mambo magumu sana.
Sure.
So I think what King'ori went through ilikuwa ya kumfungua macho.
It was a lesson.
At least aone family. Unajua mimi nilikuwa nataka kumuonyesha at least akuwe na ile value ya family. Na alikuwa tu ameirushia mikono. Unaona?
Yeah.
Lakini kama ningejua amepatana na mtu mzuri kama wewe.
I think alikuwa amejipenda wakati huo, but amekuja kurealize na nimenotice kuna changes, some changes. Yeah.
Amechange sana by the way, nimeona ni mtu focused, mtu hardworking.
Kulingana na venye tuliongea na mamake, at least amechange. Wacha tuone venye itakuwa.
Mtu anaenda na mkate kwake si mchezo.
King'ori, ai, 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 alikuwa mtu mbaya sana.
Mkate, na unajua watoto wanakimbilianga mkate.
Sahii anaenda mpaka na kanyama. Sasa imagine. Alikuwa anaenda anagombanisha wife yake, pia mimi hata nikimpea advice. By the way, hata kuna time tulikuwa hata tukosane. Mimi hata nilikuwa namwambia sasa wewe acha urafiki yetu ifike mwisho. Juu mimi siwezi taka, mi kwangu sipendi kuambiwa ati niko na huyu rafiki ati mimi either amenipoteza ama mi natakanga tukue we are sharpening each other. Wewe unaniambia hivi, nikipotea unaniambia, mimi nakwambia. That is, hiyo ndio inafaa kuwa friendship.
Hiyo ndio life. I thank God for that. Yeah. Mimi kama kuna kitu huwa ninafurahia sana, unaona venye unaambiangwa unaweza kuwa daraja ya mtu apite pande ile. At least ukuwe daraja tu. Uone mtu amevuka vizuri na ameanza vizuri pande ile. That my happiness.
Yeah.
Hiyo ndio ile kitu naweza furahia sana. Yeah.
Ako kwa njia mzuri hiyo naweza kuambia. Mi nikiwa na yeye, King'ori niachie, huyo wachana na yeye. Sasa hiyo mambo ingine tutaongea na yeye.
Hata sina shida.
And I know miaka ingine ikikuja, tutakuwa na mtu mwingine different.
I want to believe this 2024 venye tu tumeambiwa itakuwa ni mwaka wa harvest. Yale ambayo ulipoteza maybe yatarejea. Wacha tuamini hivyo.
Kabisa. Yeah.
Hata yeye atarejesha tu. Kwa sababu Mungu wetu haangaliangi. Bora tu, anasemanga bora tu umeona makosa yako, umetubu, inakuanga enough. Yeah, so una focus na life.
Kabisa.
Yeah.
We. Nasikia tu kuomba msamaha lakini
Ishakubalika. Ishakubalika. Hiyo ishakubalika.
enyewe.
Usifeel.
Ni sawa.
Yeah, usifeel.
Sawa sawa. I think with time itanini tu.
Utaona tu kulingana na venye tutaendelea na mambo, utaona mambo iko sawa.
Sawa.
Yeah, haina shida. So baby girl, how have you been?
Mimi nimekuwa tu poa na changamoto tu za hapa na pale. Lakini 2023 kiliniramba.
Sio wewe tu, imeramba wengi.
Hey, nilikuwa natamani tu mwaka iishe. Sasa ikiisha tuingie 2024, mambo zikuje. Sasa hata mimi nikasema 2024 ikifika mtu yeyote alinikosea hiyo 2023 namsamehea kwa sababu kuna vitu mingi sana zilinifanyikia. Zingine hata sikukuambia kwa sababu unaona pia ulikuwa na ile ugonjwa sana, nilikuwa naona hata nikikwambia nilikuwa hata depressed. Kuna vitu zilinipitia. Tutawapea tu ka story. Kuna hiyo story nilikuwa nimejaribu kushare kwa hiyo channel yangu. Mtu mwenye hakuona anaweza enda aone hapo. Nilikuwa yani vitu zinakuhappenia tu hivyo, haujui mbona zinakuhappenia. So 2023 kukua zile nini, kukua smooth hadi nika lost channel.
Haikuwa smooth. Aiya, sorry.
Nili lost channel nikafungua sasa ingine ya kuweka comedies na sasa yenye nimekuwa nikifanya vlogs za lifestyle.
Okay.
Nafanya video zenye sasa niseme life yangu, my real life. So ukienda hapo hivyo unapata nikiosha nyumba, nikiosha vyombo, nikifanya nini, venye ninaishi maisha yetu. Unaona?
Kale kengine niliona umeweka kwa watoto wa shule.
Kagani yako?
Aki girl, wewe unajaribu sana. Aki, I congratulate you.
Thanks.
Hiyo tu bidii unakuanga nayo. I wish tu watu wanaweza kukufollow tu.
Yeah, uende uone juu ninafanya hizo za comedy, nafanya relatable videos.
Yeah.
Vitu zenyewe mostly zimenihappenia, like vitu kama venye kama hiyo ya shule unasema ni yenye ukifungua shule vitu watu walikuwa wanafanya hizo, mtu hakuna mtu hawezi relate. Venye mlikuwa mnaenda shule, mmefungua shule siku ya kwanza, kuna watu wa mushene gossip, kuna hawa wa kufight, nilikuwa na vita na wewe lazima nikufight, unaona?
Venye tulikuwa tunapoeka.
Alafu kuna hawa wenye walikuwa serious, like ameingia tu shuleni. Alafu kuna mwenye alipewa homework hakumaliza, anaenda na copy na copy, ndio teacher akikuja kuitisha books na mngojee mingi.
Hata kiulizwa ni nini umejaza hapa, ajui ni nini.
Sasa ajui karibu akopi jina ya mtu mwenye anakopi
Na asubuhi umeitwa, hutaki kuamka, unaamka ni kutafuta ma uniform, vitabu juu uliweka wapi? Wow, it is nice.
na viatu.
Yeah.
Hizo ndio zimekuwa nikifanya hivyo.
Ni poa sana.
Yaani relatable video. So akienda hapo zitawachangamsha. Juu kuna mtu anaweza kuwa hapo na stress, lakini ukiona video kama hiyo inakutoa stress. Hata mimi mwenyewe inanitoanga stress juu labda nimekaa hivyo, wacha niangalie nione. Juu ulikuwa unafikiria vitu zingine, but the moment ume watch hizo vitu zinaanza kusahaulika na life unaanza kuiweka smooth. Juu stress ndio inafanya watu wanakufa mapema. Lakini the moment umeona video ya mtu hivyo imekuondolea stress. So wewe unaanza kuona kumbe life si ngumu. Nilikuwa nafikiria ni ngumu lakini si ngumu.
Si Yeah.
Si ngumu, hivyo tu.
By the way, si maybe ungenielezea kidogo about that story you are going through. Ama itakuwa aje?
So nimeshukuru.
Ndio nakwambia, ama unaonaje? Tuiongelee leo ama una feel
Aya, tutaongelelea tu leo.
unataka kunipatia at least viewers wasikie, kwa sababu ukiona hiyo imekuweka huzuni hivyo, najua haikuwa rahisi.
Nitakupea. Haikukuwa rahisi kabisa. Ilikuwa ni challenge, but kwa hii maisha, si unajua lazima kukuwe na challenges ndio ukuwe pia hata strong.
Ndio uweze kutoboa. Yeah.
Without a challenge hauwezi kuwa strong, nini nini, vitu kama hizo.
Sure. Tena huwa tunaambiwa na maandiko, majaribu yanakujanga kututia nguvu. Yeah, yanakujanga kutuweka nguvu.
Ni ukweli.
Yeah. Ndio tupate nguvu ya kusonga, ya kuendelea.
Ni ukweli.
Yeah, and it's life.
Okay, sasa mi nimeona kama nitawa excuse. Kuna mahali nafaa niende 6 na saa hii naona ni 5. Yeah, so I have to excuse you guys.
So, si utaingia kwa nyumba kwanza. At least upewe kitu huko. My sister ako ndani.
Next time, next time.
Ai, really Musa?
Sasa si unajua tumejuana. So at least tutakuwa my friends. And I thank you for your time. Kunipea time muda kama hiyo ya kukuja nikwambie pole. At least nimesikia niko relieved. Ushaibeba mzigo mzito ukasikia sasa ukifika kwenye unaenda unaiachilia hivyo, sasa ndio nimesikia.
I'm also happy to meet you. Na nimekwambia uko free. Yeah, sina shida.
We?
Roho yangu haina kitu. So ndio tukupatie nafasi sababu hatuwezi taka kuharibu mambo zingine. At least tubaki na haka kasichana tuongeongee kidogo. Unajua viewers pia watatusikiza. So usiwaambie viewers kwa heri.
Kwa heri viewers, na asante tena kwa kutupea muda. Tulianza na umemalizia na sisi. So kitu naweza waambia, make sure you subscribe, you click the notification bell so that Suzie akiachilia video unakuwa wa kwanza kuipokea. Na nimesikia mkiitwa Kings and Queens wa Suzie.
Yeah, they are my kings and my queens.
Hiyo ni majina mzuri sana. Naona una value, yani una value mpaka mtu mwenye. Najua kwa video zingine by the way, nimezoea tu mtu akisema introduction yake na anasema wa subscribe, unaona? Lakini sijaisikia mtu anasema Kings and Queens.
Hawa ndio wanafanyanga niweze kushoot. Kama sio wao wakiniondokea.
Mi nikitoka hapa ni kwenda kusubscribe kila kitu.
Yeah.
Yeah. So goodbye. See you next time.
Asante sana. So my kings and my queens, si muendelee kusubscribe, muendelee kushare, muendelee kufollow na venye mmeambiwa click that kabell there. Yeah, ndio inakuletea at least notification, unajua ni nini tunafanya, ni nini tunaendelea. Tunaendelea aje, na si Mungu atazidi kuwabariki. Lakini tunaendelea na Sophie, ni Musa tu tunaachilia.